Kisha Switi Pili akauliza.
Mama Peter, kwani vipi? Mbona una hasira hivyo?
Ana akamjibu.
Sio na hasira tu, bali nakuchukia kupita maelezo mwanamke. Labda nikuulize hivi, kwa jema gani wewe uliolifanya mpaka mimi nikae na kuchekea? Wakati hapa ulipo wewe unafurahia maisha uraiani, hali ya kuwa mdogo wangu Faraja anajisaidia kwenye debe kule gerezani kwa sababu yako wewe.
Switi Pili akasema.
Ah, kumbe sababu ndio hiyo jamani.
Alafu akageuka kuangalia upande wa kushoto na kulia, ndipo akamjibu kwa sauti ya chini sana.
Kuhusu hilo ondoa shaka, sawa eh? Litaisha, niamini mimi.
Mara Mr. Salumu akafika pale na kusema, mke wangu, mimi nakutafuta kule, kumbe wewe upo huko. Oh, uko na bosi wa SP Company. Dada, hongera sana kwa ushindi. Ana alimtazama Mr. Salumu kwa dharau huku akimfyonya na kuambia.
Yaani nyie watu wawili, najua kuwa wewe baba ni kiongozi wa serikali, basi huo uheshimiwa wako ndo kamfunga mdogo wangu na mke wako akabaki huwa huru. Nawachukia nyie mbwa.
Mr. Salumu akamtazama Ana kwa mshangao, alafu akamjibu kwa kujiamini, haututishi, na wewe nikiamua naweza kukupeleka jela hata sasa hivi ili ukajumuika na mdogo wako kula maharage ya serikali kule ya bure na kukaa gerezani. Alafu akamshika mkono Switi Pili, wakaondoka zao. Punde si punde Madam Safina alifika pale, akamshika Ana mkono huku akimwambia.
Hello, habari yako? Mi naitwa Madam Safina, ni mmiliki wa kampuni ya Wonderful Company.
Ana akamjibu.
Okay, mimi naitwa Ana Amani Mkinda, ni mmiliki wa SP Company.
Madam Safina akasema.
Hongera kwa ushindi, kwa kweli nimetokea tu kukupenda. Na kwa sababu kampuni zetu zimekuwa zikifanya biashara ambayo inafanana, nikaona kuwa sio mbaya kama tukianzisha urafiki ili tuweze kushauriana mambo mbalimbali ya kibiashara kwa ajili ya kukuza kampuni zetu.
Ana akamjibu.
Ya, ni sahihi kabisa.
Hapo ndipo Madam Safina alipotoa simu kumpatia Ana, akaandika namba yake. Baada ya lisali moja ndipo baba alifika nyumbani kwake ambako alipaki gari kisha akaingia ndani moja kwa moja hadi chumbani kwa Emmanuel, akamkuta akiwa amelala. Baba alimtazama mdogo wake kwa unyonge huku akifikiria.
Yaani mimi niwe mke mwenza na Switi Pili? Ah, hilo haliwezekani. Ni bora nibaki mwenyewe. Kwanza Salumu amenidanganya kuwa alishampa talaka Switi Pili, hali ya kuwa kumbe sio kweli. Akanifanya mimi nigombane na familia yangu hadi kutengana nayo kwa kuwa nilibadili dini kwa ajili yake. Wazazi wangu wamekufa wakiwa hawana radhi na mimi. Da.
Mara Barbara akadondokwa machozi, ikabidi ajifute, na ndipo akamfunika shuka vizuri mdogo wake Emmanuel, alafu akazima taa na kwenda chumbani kwake kulala. Evelyn na Nancy walipofika nyumbani kwao wakakuta Mr. Mahaha amelala chumbani kwa Farahani wakiwa wamejifunika shuka moja, hali iliyowafanya Evelyn kucheka na kumwacha akiwa pale bila kuamsha. Hivyo walizima taa alafu wakaenda kulala vyumbani kwao mpaka asubuhi. Siku ya pili asubuhi ndipo kampuni inayojihusisha na masuala ya wasichana wa kazi za ndani Ilimfikisha binti aitwaye Tumaini katika nyumba ya Mr. Mahaha kama ambavyo Nancy alikuwa ameagiza. Tumaini alikaribishwa na kutambulishwa kwa Evelyn, Mr. Mahaha na Farhani. Alafu akaelekezwa chumbani kwake pamoja na jikoni. Ndipo Nancy na Evelyn wakaelekea katika ofisi zao. Ikiwa muda huo Mariamu amefikisha mume wake Yusha nje ya ofisi yao, alafu yeye akaondoka kwenda ofisini kwake. Yusha alipoingia ndani ya jengo la ofisi yao, akakuta kuna tafrija ndogo ya kusherehekea tuzo aliyoshinda usiku wa jana. Hivyo alijumuika nao hali ya kuwa katika ofisi ya SP Company. Pia Ana na wafanyakazi wake walikuwa wanasherehekea tuzo ya ushindi walioupata usiku wa jana. Ilipofika mchana, Madam Safina alimpigia simu Yusha na kumuomba jioni waonane Coco Beach. Hivyo jioni ilipofika, Yusha aliita taksi kupitia mtandao wa Uber akaenda mpaka Coco Beach. Akawa anapunga upepo huku akimsubiri Madam Safina, ambapo mara baada ya dakika kadhaa akaona gari ya Madam Safina ikiwa inakuja na nyuma yake kuna gari nyingine aina ya Range Rover Sport, ambapo magari hayo yalisimama. Kisha Madam Safina aliteremka kwenye gari lake na gari lingine akateremka kijana wake Junior. Wawili hao walimsogea Yusha wakasalimiana naye na kisha Madam Safina akampatia funguo ya gari Yusha, huku akimwonyesha kidole katika gari aliloteremka Junior na kumwambia.
Baby, ile ndo zawadi niliyokuahidi kuwa nitakupatia utakapokuwa umepona. Pale ilipo ina kila kitu, hadi kadi za gari tumekuwekea mule ndani.
Yusha aliyatoa macho kulitazama gari lile jipya aina ya Range Rover Sport. Na hapo ndipo Yusha alipomrukia Madam Safina akamkumbatia kwa nguvu na kumbusu kwa furaha, huku Junior akiwa amesimama pembeni anacheka. Sugar Mama